Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, taasisi ya umma, chama kikubwa hapa Tanzania na Afrika, kinazo shughuli zake ambazo zinaendelea wakati wote, kutoka mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Tunayo matukio makubwa ya ujenzi wa chama ndani ya chama na tunayo matukio makubwa ya ujenzi wa chama nje ya chama, ndani ya jamii. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba shughuli zote za Chama cha Mapinduzi zenye asili ya mikusanyiko mikubwa, iwe mikusanyiko mikubwa ya ndani au mikusanyiko mikubwa ya hadhara. Narudia tena, maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwa Chama cha Mapinduzi, na ninasema haya kwa niaba ya wakuu wa chama, ni kwamba shughuli zote zenye asili ya mikusanyiko ya wana CCM, mikusanyiko mikubwa ya ndani au ya hadhara, shughuli hizo zisitishwe mara moja kuanzia leo. Na tunasitisha shughuli hizo za mikutano mikubwa, mikusanyiko mikubwa ya ndani kwenye kumbi au kwenye hadhara, ili kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na ugonjwa huu. Nafahamu kwa chama kama chetu cha siasa, shughuli kama hizi zinahuisha sana uhai wa chama, lakini sasa tupo katika kipindi cha mapambano dhidi ya uhai na dhidi ya kuteteresha afya ya watu wetu wa Tanzania. Vyama vyetu ni taasisi za umma, ustawi wake ni umma. Kama tunaupenda umma, basi chama kinaelekeza tusitishe shughuli zote ambazo zina asili ya mikusanyiko ya ndani mikubwa, narudia tena, mikusanyiko ya ndani mikubwa na mikusanyiko ya nje, kwa maana ya mikutano ya hadhara, mpaka pale tutakapokuwa tumepewa maelekezo mengine na serikali. Kwa maana hiyo, zilikuwepo ziara za viongozi wa Chama cha Mapinduzi, makamu wa mwenyekiti bara mzee wetu Mangula ambaye afya yake inaendelea kuimarika, lakini unajua kazi ziko kwenye chama chetu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ally na wasaidizi wake, manaibu wa katibu mkuu kwa maana ya bara na Zanzibar, wakuu wa idara, makatibu wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, nao walikuwa wana ziara kote nchini Tanzania. Ziara hizi pia zinasimama sasa mpaka tutakapotoa maelekezo mengine kama chama. Hivyo hivyo kule mikoani kulikuwa kuna shughuli nyingi za umma, shughuli nyingi za kujenga chama ndani ya chama, lakini ambazo zinaleta watu wengi. Shughuli hizo pia zinasimama mara moja. Vikao vya chama vile vilivyo kwenye kalenda, ambayo vikao hivi si mikusanyiko mikubwa, na nyinyi mtafahamu wana CCM, kamati za siasa ambazo zina watu hawazidi 10 na hivi, na kwa kalenda halmashauri kuu ambazo nazo hazina watu wengi. Vikao kama hivi vya kawaida chama kitatoa maelekezo namna ya kuenenda, lakini shughuli zenye asili ya kuleta watu wengi kwa pamoja, shughuli hizi zinasimama. Wito wa Chama cha Mapinduzi kwa umma wa Watanzania ni kwamba nafahamu ziko shughuli pia zingine za vyama vingine vya siasa. Basi Chama cha Mapinduzi kama chama kiongozi hapa Tanzania tunatoa rai pia, shughuli zenye asili ya mikusanyiko ya watu zisimame kama ambavyo maelekezo ya serikali ya kuepuka mikusanyiko isiyo na lazima nazo zisimame. Huu ni wakati wa kusimama pamoja kama taifa. Huu ni wakati wa kusimama pamoja kama Watanzania, jamii ya watu ambao wanaamini katika umoja na mshikamano.